Mwaka wa kustareheshwa. Leo tunajifunza kuhusu utajiri wa kiungu kutokana na moyo wa nini jamani? Wa shukrani. Ukipenda pale unaweza ukaweka uzalishaji wa kiungu, kwa sababu hakuna utajiri bila uzalishaji. Sawa? Naomba tuanze kwa kumshukuru Mungu kwa kuwa sasa kiini cha moyo, pumzi ya moyo wako na uhai wa moyo wako sasa hivi ni nini? Semeni kwa sauti wale walioko hapa ili makuhani wajue na wao. Makuhani wanaweza kuwa hawakusikia kwenye WhatsApp. Kwa hiyo sasa hivi kiini kabisa pale katikati, chanzo cha moyo wako, uhai wa moyo wako na pumzi ya moyo wako ni kufanyaje? Ni kushukuru Mungu. Hapo ndipo utauona utajiri wa kiungu. Mwambie Mungu, ninakushukuru Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, tunakupenda kwa ajili ya wema wako, hakuna kama wewe. Baba, tunakupenda, uzuri wako ni wa ajabu. Asante, jina lako libarikiwe kwa kuwa sasa moyo tulionao ni wa shukrani, kiini tulicho nacho cha shukrani, uhai tulionao ni wa shukrani, pumzi tulionayo ni wa shukrani, kuona tuliko nako ni kwa shukrani, kusikia tuliko nako ni kwa shukrani, hata nywele ni za shukrani, uso ni wa shukrani, macho ni ya shukrani, mikono ni ya shukrani, kiuno ni cha shukrani, tumbo ni la shukrani, kifua ni cha shukrani. Baba, tunakushukuru kwa kuwa hata kibofu ni shukrani. Tunakushukuru kwa kuwa hata miguu na mikono ni shukrani, kiganja ni shukrani, vidole vya miguu na mikono ni shukrani, kucha ni shukrani. Baba, tunakushukuru kwa kuwa kisogo ni shukrani, shingo ni shukrani, kila tulicho nacho ni shukrani, nyumba tulionayo ni shukrani, Baba, gari tulionayo ni shukrani, kila mmoja mahali hapa ni shukrani kwako wewe Mungu Baba. Utukuzwe na kubarikiwa kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo unazidi kututendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakupenda kwa ajili ya kutufikisha mahali pa ajabu. Ninakushangilia, ni Mungu wa ajabu, unastahili kuabudiwa kwa damu yako imekuwa. Shika neno. Naomba moyo wako uchangamke, kwa sababu kiini chake ni nini? Ni shukrani. Hujui kingine zaidi ya kumshukuru Mungu. Ninakuapia kama kweli umekubali kiini cha moyo wako iwe shukrani kwa pumzi na uhai, kisukari, pressure, hata kama una ukimwi utakaa wapi? Kwa sababu ukimwi unakaa kwenye kiini. Sasa kiini ni nini? Kushukuru Mungu. Umaskini utakimbia saa hiyo hiyo. Hata waliokuwa wamekudhulumu watakurejeshea vitu vyako saa hiyo hiyo. Ninaomba sasa nisikie sauti ya yule ambaye amenielewa. Mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa. Asante kwa kuwa kiini cha moyo wangu, kiini cha moyo wangu, pumzi ya moyo wangu, hata uhai wa moyo wangu, uhai wa ngozi, uhai wa uso, uhai wa nywele, uhai wa macho ni shukrani sasa kwako wewe. Jina lako libarikiwe. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya yote ambayo unatutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa mambo haya mazuri ambayo unazidi kututendea. Mungu, ninakushukuru Mungu, nakutukuza na kubariki kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo unazidi kututendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kushangilia kwa ajili ya haya yote ambayo umeyatenda kwa damu yako. Imekuwa, imekuwa. Sikiliza, sikiliza. Kwa miaka 618 au na 17, if you wish, tulikuwa na ugonjwa wa nini? Ugonjwa wa kufisha moyoni. Wewe unafikiri ungeondokaje huo? Yeremia 6:7, 9 mpaka 10. Ili uondoke huo ugonjwa, ilikuwa ni lazima Mwarobaini. Nimekuletea mua mtamu, zaidi ya mua, zaidi ya mua. Sawa? Zaidi ya nini jamani? Ya mua. Kusema ninakushukuru kwa ajili ya fulani kunidhulumu Mungu. Ninakushukuru kwa ajili ya fulani kunikanyaga. Sasa ina maana hakudhulumu tena, anakuletea fedha yako. Kwa sababu hiyo roho ya kudhulumu itakaa wapi sasa? Mahali ambapo ingekaa kwenye ugonjwa wa kufisha, pamekaa nini? Shukrani. Uelewe Bwana. Wimbo mpya maana yake nini? Kushukuru. Ile lilikuwa tangazo tu, sasa hivi ndio tunafanya vitendo. Kwa hiyo mduara wa wimbo mpya umekuja haraka mno, umeunga haraka mno. Umeunga haraka kwa sababu tayari tumeshafika kwenye kushukuru. Kuna mahali nakupeleka sasa hivi. Sasa hivi. Kwa hiyo naomba umwambie Mungu nakushukuru kwa sasa ugonjwa wa kufisha ndani ya moyo wangu hauna nafasi tena, kwa kuwa sasa nimejaa kufanyaje? Kushukuru. Naomba nisikie sauti yako. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, kwa kuwa ugonjwa wa kufisha Baba haupo tena. Utukuzwe na kubarikiwa ni Bwana. Matendo yako yanatisha siku ya leo. Ugonjwa wa kufisha ndani ya kanisa, ndani ya taifa haupo tena, maana tumejaa kushukuru peke yake. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha. Asante, ninakubariki na kuinua na kuhimidi na kusujudia kwa kuwa ni Mungu wa ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Ubarikiwe Baba, utukuzwe, uhimidiwe kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo unazidi kututendea. Oh, tunakupenda Baba, hakuna tena atakayekuwa na ugonjwa wa kufisha, hayupo tena. Tumebadilika sasa. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Tunakubariki na kuhimidi na kusujudia. Hakuna kama wewe. Tunapiga makofi ya shangwe, maana ugonjwa wa kufisha haupo tena. Kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa. Jamani, ngoja niwaambieni mifano kabisa ambayo niliona kwa macho yangu. Sawa? Kama umefika London utakuta kuna nyumba ambazo walianza nazo wakati wa mapinduzi ya viwanda, hazipendezi, mtindo wake sio mzuri, sawa? Halafu nenda Scandinavia, wakati wameanza Pentecost walijenga majumba mazuri kabisa, ukienda Stockholm. Lakini wote sasa hivi unakuta kwenye yale madhehebu hakuna tena ambayo yuko mle ndani, wamefunga. Sawa? Kwa sababu gani? Kiburi. Kwa sababu ya nini? Ya kiburi cha kutoshukuru. Baada ya kushukuru wakasema sisi ndio Mungu. Mungu alikosea kumuumba Mwafrika. Sasa amehama kule, amekuja huku. Sasa hivi kama wewe ni mchungaji kule Scandinavia, ili uweze kulipwa inabidi wakusanye Lutheran, Pentecost, nini, wanawekwa pamoja, wanakubaliana mchungaji wamtunze namna gani, kwa sababu hawaendi tena wapi hiyo wanayoita kanisani. Kwa sababu Mungu, yani hata kale unafahamu wanavaga suti nyeusi, alafu kora nyeupe iko wapi? Hapo. Kulikuwa na kanuru kadogo, kwingine kote ilikuwa giza, alafu hapa ndio wanaweka kakora keupe, kanuru kadogo. Sasa hata kale kanuru kadogo alikuwa kuvaa shingoni hakuna. Kama ulikuwa hujajua kwa nini wanavaa mavazi meusi alafu ndio wanaweka kakora kidogo keupe. Sasa Mungu amehamia kule wanakovaa mavazi meupe ndani na nje. Yaani ninapozungumza hivi sio kwamba nakebei, ndivyo ilivyo. Sasa sisi Mungu amesema hivi ili akae permanent, lazima tuwe na nini? Na shukrani. Kwa nini tusipokee? Najua kabisa akili na ubongo vilishazoea kupiga pawa, najua, lakini huwezi ukajizoeza. Kwa sababu kuna mahali nakupeleka sasa hivi, nataka nikwambie kushukuru kitu ambacho kitakuwa kigumu. Ndio maana niko kuna kitu nataka kuleta sasa hivi. Ndio maana nakutengeneza kwanza. Number 3, nataka kuintroduce topic ngumu kidogo ya kushukuru. Ndio maana nakuandaa ili upende kusema Mungu nakushukuru.
Uzalishaji wa kiungu wakati mti wa ujuzi wa mema na mabaya uko wapi? Hapo. Hiyo hapendi. Sasa hivi anataka awe yeye peke yake huko ndani. Sasa ili awe peke yake, kiini nini? Pumzi, uhai, ambavyo ni yeye. Kiini ni Mungu Baba, pumzi ni Mungu Baba, uhai ni Mungu Baba. Anataka akae peke yake huko ndani. Umeshaelewa sasa? Kwa hiyo sasa nataka tushukuru kwa ajili ya jambo gumu kidogo. Daniel 7:7. Kuna mnyama gani? Tunakushukuru. Tunakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya mnyama asiyeeleweka tuliyekutana naye akatutafuna tafuna, na sasa umejifunua zaidi. Unajua tusingekutana na mnyama asiyeeleweka hivi, Mungu angejifunua namna hii? Sasa lazima tushukuru ili tusiongelee tena habari za mashetani na wenye hila. Umejifunua, umejifunua kwetu wazi wazi. Hiyo ni mvua eh? Kwa kuwa tumeshukuru kwa ajili ya mnyama asiyeeleweka. Wewe naomba ushukuru kwa ajili ya mashetani na wenye hila ili usiongee habari zao tena, kwa sababu usingekutana nao Mungu asingejifunua na kuambia sivyo? Ungerelax kama Adam. Eh? Ungefanyaje? Ungerelax kama Adam. Lakini kwa sababu ulikutana naye, Mungu aliamua afanyeje? Ajifunue. Kwa naomba useme, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya kukutana na wakorofi. Tena sauti nizisikie sasa. Sio kupiga, sio kuwapiga pao. Mungu tunakushukuru. Haya, na sadaka tunayotoa leo ni hiyo. Haya basi. Baba, kwa niaba yako tunakushukuru, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya kukutana na mashetani na wenye hila. Baba, tunakushukuru, tunakuinua, wewe ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, maana umejifunua kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakupenda kwa ajili ya wao, maana umejifunua kwa sababu tusipotee. Jina lako libarikiwe Mungu Baba, wewe ambaye umejifunua kwa namna ambayo haijatokea. Jina lako libarikiwe. Leo tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa ajili yao, maana bila hivyo tusingekujua, tusingekutambua. Tumekutambua kwa sababu hiyo. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe kwa ajili ya yote. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakushangilia kwa ajili ya yote ambayo umetutendea kwa damu yako. Piga maua hiyo. Kuanzia leo tunawageuza kuwa shukrani. Kuanzia leo tunawageuza. Na kinanda kimeamua